Dosari.
Kule nilipokutoa kule. Sasa nenda kakatekate miuno namna hii yani. Najua kuna mabwana zako kule. Utaona unachokufanya na kufumua huko huko.
Kama wewe mwanamume kweli unajiamini. Si umesema kuna bwana zangu kule? Nenda alafu uone watakavyokufilimba.
Mimi hivyo unanichukuliaje?
Dosari. Dosari.
Bado mtoto mdogo yeye, tafuta hela. Sawa? Tafuta hela. Hiki hapa. Umeona hichi hapa, mgongo unakuwa wazi kidogo shoga yangu. Alafu mgongo huu hauna hata mabaka mabaka. Yaani una rangi moja.
Au na shoga yangu.
Rangi ya hela hiyo.
Kweli mimi nitakiweza jamani.
Kabisa. Utakiweza shoga yangu, siweza hiyo kweli.
Utakiweza, kwani usikiweze? Hii tena tumekupea kilokole hii.
Ya kilokole kabisa, hiyo ni kama ndio. Hey, na hivyo umejaliwa.
Asi. Na hilo tako lako sasa.
Hey.
Sijui kama si tutaonekana shoga yangu. Hey!
Hiyo hapo hiyo.
Hiyo uwe na amani kuhusu mambo yote ya familia yako pale nyumbani, mimi nitayasimamia. Pesa ninayo ya kutosha na nitakujengea nyumba hivi karibuni. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo usijali kabisa kwa hilo. Sawa?
Sawa.
Nakupenda sana. Na nitakuoa kabisa.
Tulia.
Ndio maana nikakwambia mimi niende nikamtie nje.
Sasa ngoja kwanza nitoke nje kidogo.
Kama hutojali, naomba unisaidie namba yako. Asante, nitakutafuta baadaye.
Asante.
Haya.
Wanarudi usiku wakiwa wamelewa. Jaribu kuongea nao kidogo, hata atakuelewa.
Sawa, hilo swala niachie mimi, nitawanyoosha.
Dosari.
Unanichukuliaje? Nitakufumua wewe unajua. Shauri yako. Endelea. Sura kaa ushuzi.
We kibwengo nini?
Hivi jamani, nyie mnaonaje tukagoma kula hichi chakula? Maana mnapozidi kukaa, mnapozidi kula na kunywa, humu ndani mtaonekana mmeridhika na maisha haya. Wakati hamuelewi huko familia zenu zinawatafutije, huko waume zenu wanawatafutije, na nyie mnakubali tu maisha haya. Mimi naona tu tugome.
Kama kweli.
Ni kweli mnachoongea, kwa sababu tufanye hivyo wanaweza wakatuonea huruma wakatuachilia.
Maana mimi huko nyumbani sijui ndo ashafunga maturubai ya msiba, sijui ashainua matanga, sielewi kwa kweli.
Sasa si bora wewe shoga yangu. Mimi nilimwaga mume wangu kwamba naenda kumchukulia hela ya nauli kwenye kikoba, ndio nimekutana na maswaiba kama hayo.
Nisikilizeni jamani, mi nipo hapa ndani muda mrefu sana, tushafanya sana hii michezo ya kugoma kula, lakini hakuna hata aliyetuonea huruma. Kwa hiyo mimi nawashauri tuleni tu. Nilikuja hapa na vinyamanyama, lakini sasa hivi nimebaki hivi. Kwa hiyo mimi nawashauri tu tuleni, tutakuja kufa bure.
Mwanangu, leo ninakutambika. Tambiko limetoka henga uwenguni. Wazee wote wa kizamani walikuwa wanatambikwa. Sina makosa na wewe mwanangu. Ninatambika kumoso na kudila. Wazee wote wakagone. Hagonile fungo, hagonile baba, hagonile mama. Mkagone kumoso na kudila. Leo namtambika kijana wangu. Ninamtambika, sina maneno na yeye hata moja. Wala sina chuki, wala sina kinyongo na yeye. Namtambika kupitia nyie mizimu. Mtoto aende akafanye kazi zake zikae vizuri. Sina chuki na wewe mwanangu.
Wewe mtihani.
Haya, uleni, mimi sitokula.
Nyie kama mnasusa, mimi mwenzenu acheni tu nile.
Umeyasikia?
Dosari.
Mwanangu, sina kisasi, wala sina maneno na wewe, wala sina chuki.
Leo ninakutambika. Kama ni mizimu ya babu zako, kama ya bibi zako ilichukia, leo ikuachie. Baba, kamwachie mjukuu wako. Mama, mjukuu wako kamwachie, afanye mambo yake yaende vizuri, afanye kazi ziendelee, apate pesa ili aweze kufanya kila kitu kimuendeshe katika maisha yake. Nyie wakubwa msichukie, kuanzia leo mtoto mmwachilie. Agonile baba, agonile mama, mtoto aende akafanye kazi zake apate pesa. Matatizo yote yamuondoke. Wazee wa zamani, mizimu mlikolala huko, mkagone kumoso na kudila, mumlekelele mwana. Aya, uende ukafanye kazi zako, lakini mizimu ni kitu kingine. Ufanye kazi zako, unapopata pesa ukumbuke kurudi nyumbani, kufagilia makaburi, kutoa dua, kufanya nini. Mnapokwenda mmekwenda mjini, hata mkumbukage nyumbani kusema kuna wazee walikufaga muda mrefu nini, eh? Na wewe ndo mwenye jina la babangu.
Dosari.
Oya, waambie mabosi zako tumechoka kula viazi sisi chips kila siku hapa. Baadaye tunataka wali na kuku.
Oya, mimoshi inatutesa hiyo.
Hawa watutese kwa upweke na wewe ututese na misigara yako. Mnenda huko bwana. Ah.
Jamani, kila mtu ana starehe zake.
Starehe gani anatuumiza?
Lei mwaya, nenda kavutie sigara yako kule dirishani. Mnamsimanga hivyo mtoto wa mwenzenu kwani vipi?
Unatutesa bwana. Ah. Kwani wewe huoni moshi huo?
Poa.
Dosari.
Malaika, wewe ni mtu mzima, sawa sawa?
Mbele ya huyu mtoto na asikie kwenye masikio yake.
Dosari.